Katika kikao cha leo tumekaa kisekta, tunasema sekta yani ni Wizara ya Afya yenyewe na Ofisi ya Rais TAMISEMI na mkurugenzi Dr. Ntuli ameongoza timu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa moja ya maeneo ambayo tulikuwa tuna focus ambako tunaelekeza nguvu ni kwenye kumobilize resources. Yani resources maana yake watu, rasilimali watu, rasilimali fedha, katika kuhakikisha kwamba tunaelekeza nguvu zaidi katika kupunguza vifo vya akina mama wajawazito na watoto wachanga. Sasa tunavyo vipaumbele vya sekta, tunavyo vipaumbele vya wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI na hawa wadau wana vipaumbele vyao. Lakini sasa hivi twende kwa spidi ambayo tunahitajika katika kupunguza vifo vya akina mama wajawazito. Tumekubaliana moja, kutekeleza kwanza maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa juzi kwamba tuje na mkataba mmoja ambao utakuwa umebeba viashiria vya utendaji kati ya kina mama wajawazito pamoja na lishe, lakini pia utekelezaji wa ile kanzidata, lakini lingine ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio ya vikao vya kujadili vifo vya kina mama na watoto vilivyoanzishwa kufanyika mwaka jana na Wizara ya Afya kikanda. Na eneo lingine ni ule mtandao ambao au mfumo wa kusimamia magari au usafiri wa rufaa kwa kina mama wajawazito tunaita M-Mama. Kwa haya yote wadau wako tayari kufanya kazi na serikali, na tumekubaliana bayana kabisa kwamba ndani ya siku 7 tutakuja na mpango ambao utaainisha ni gharama zipi na nani na afanye nini kwa wakati gani na wapi. Lakini pia yale maazimio ambayo yatatokana na kikao, kila mdau aliyehudhuria na kuhudhuria atapatiwa haya maazimio kwa ajili ya utekelezaji. Lakini hii haishii hapa. Maazimio haya vile vile tutapeleka kwenye vikao vyetu vya management vya wizara, yaani Wizara ya Afya na kina Ofisi ya Rais TAMISEMI, ili kuweka ufuatiliaji wa utekelezaji wake, kwa sababu mwisho wa siku kuna kutekeleza ile mikataba, kuna kutengeneza mkataba na kutekeleza mikataba. Lakini iwe kuwe na ile mwendelezo. Hivi vikao tumekubaliana tutakuwa tunafanya kila angalau kwa mwaka mara 2. Na wenzetu tumekubaliana pia kwamba walete mipango yao na wamekubali katika ambao wamepanga nini kutekeleza kitu gani, lakini tutapokutana waje watueleze walipanga kufanya nini na walitekeleza nini, kuna changamoto gani na wanaishauri nini serikali, na sisi tutatoa ushauri wetu. Kwa hiyo tunafikiri tukienda hivi tutakwenda vizuri, na hii adhma na ndoto ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito itafikiwa. Na hiyo ni iko wazi kabisa kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao wamefanya kwenye eneo la majenzi. Tumejenga majengo ya kutosha maeneo pote. Sidhani kama kuna kata au kijiji ambako hakuna mradi ambao unaendelea ujenzi, lakini vifaa tiba ambavyo tunaendelea kuviweka katika vituo vyetu vya kutolea huduma, watumishi tu ambao tumeajiri. Kwa hiyo sasa ni wakati ambao hatutaji kuja na kisingizio. Cha msingi ni kwamba watumishi watakiwa waendelee kuzingatia maadili.